Habari ya wakati huu ndugu zangu, siku ya leo napenda tujifunze kitu kimoja ambacho ni neno usiogope. Tukitambua katika Biblia Takatifu neno usiogope limeandikwa mara 365, ikimaanisha ya kwamba kila siku ya Mungu ambapo Mungu anakujalia uzima, basi anaendelea kukufunza ya kwamba usiogope. Ijapokuwa binadamu pale ambapo tunakutana na changamoto mbalimbali za maisha zinatufanya tuwe na hofu, tuogope namna changamoto ambavyo zinatukabili katika maisha, lakini Mwenyezi Mungu kila siku anatuasa katika maandiko matakatifu ya kwamba tusiogope. Kila siku ya Mungu, Mungu anasema tusiogope. Ina maana ya kwamba basi tunapokutana na changamoto tunapaswa kuzikabili zile changamoto, tunapaswa kutafuta njia za kuweza kupambana na zile changamoto ili tuweze kusonga mbele, kwa sababu tukiogopa tunarudi nyuma katika mafanikio ya kawaida, tukiogopa tunarudi nyuma katika nyanja tofauti za maisha, tukiogopa tunarudi nyuma. Basi ndugu zangu, tunapaswa kushika neno hili usiogope. Kila siku ukikutana na changamoto, basi shika neno hili usiogope, kwa sababu Mungu yupo upande wetu kila siku, anaendelea kutupigania, anaendelea kutulinda, anaendelea kutuongoza, anaendelea kutufungulia milango ya baraka, ila tukimfuata yeye kila siku. Hebu tupitie katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Isaya, cha nabii Isaya sura ile ya 41 aya ya 10 inasema, neno la Mungu linasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naamu nitakusaidia, naamu nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Neno la Mungu linaendelea kutuasa kwamba tusiogope, Mungu wetu yupo pamoja nasi, Mungu wetu atatutia nguvu, Mungu wetu atatuangaza na kutuongoza katika kila jambo. Yeye yupo pamoja nasi, kwa mkono wake wa kuume anaendelea kutushika. Basi ndugu yangu, unapokutana na changamoto yoyote ile katika maisha, iwe katika masomo, iwe katika kazi, iwe katika nyanja yoyote ile ya maisha, usikate tamaa wala usiogope, bali mwombe Mungu akupe nguvu, usimame imara ili uweze kuishinda changamoto hiyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu wetu anaendelea kutupenda sisi wanadamu. Basi tuendelee kumtazama huyu Mungu wetu, tuendelee kumuomba, tuendelee kusali, Mungu wetu aendelee kutusaidia katika maisha yetu. Lakini pia wanadamu tumekuwa na changamoto moja, tumekuwa tunawahukumu sana wenzetu ambao unakuta kuna changamoto imemkuta amerudi nyuma, basi unamhukumu. Lakini Mungu wetu anaendelea kutufundisha kwamba hatupasi kuhukumiana. Hukumu ipo na Mungu. Mungu pekee ndiye mwenye mamlaka ya kuhukumu. Kwa hiyo unapokuta mwenzio ameanguka au ameteleza, basi unapaswa kumshauri na sio kutangaza habari zake kwa watu wengine. Basi tuendelee kujifunza, tuendelee kumtafuta huyu Mungu aendelee kutusaidia katika maisha yetu ili tuzidi kufanikiwa katika kila jambo tulifanyalo. Asante kwa kunisikiliza. Asante sana, nashukuru. Usisahau kusubscribe channel hii tunapoendelea kuupload video mpya ili uweze kupata habari mpya ambazo zinaendelea. Asanteni sana, Mungu awabariki.